Nimekuja kwa niaba ya serikali kwa ziara fupi tu kukagua mwenendo wa uuzaji wa sukari kwa wakala ambaye ametambulika na Bodi ya Sukari Tanzania, ndugu yetu Gulamali. Na kwamba taarifa rasmi ni kwamba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kama ambavyo imetoa ruzuku kwenye mafuta kupunguza mfumuko wa bei na kuleta unafuu kwa walaji, vivyo hivyo kwenye changamoto ya sukari, mlimsikia Mheshimiwa Waziri Bashe akizungumzia hatua ambazo serikali inazichukua. Sasa moja ya hatua hiyo ni kuielekeza Bodi ya Sukari Tanzania kupitia sheria ya tasnia ya sukari sura namba 251 inampatia mamlaka mkurugenzi wa Bodi ya Sukari Tanzania kutoa bei elekezi katika vipindi fulani fulani. Ametoa bei elekezi kwa mikoa ya kati ya Dodoma, Singida na Tabora. Mfuko wa rejareja ni 2650 kwa kilo moja na maximum kwa bei ya chini kwa rejareja ni 2800 kwa kanda ya kati. Na kwa bei sasa ya rejareja itakayouzwa madukani ni kati ya 2800 na 3000 kwa kilo moja. Kwa hiyo kwa sisi hapa mkoa wa Dodoma na kwa wilaya yetu ya Dodoma mjini, Bwana Gulamali ameletewa tani 26.4 ili aziweze kuzigawa kwa bei ambayo serikali imezielekeza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba sana, mosi, tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wafanyabiashara kuepuka kutafuta faida ya juu sana na kuwalangua walaji. Serikali imetoa ruzuku makusudi, imeteua wakala, Bwana Gulamali yupo, na mimi nimekuja kwenye ziara fupi ya kustukiza kujiridhisha kwamba je, anauza kadiri ya maelekezo ya serikali. Kwa hiyo leo amenijulisha ana mifuko karibu 500 hapa na anauza kwa bei elekezi ya serikali kwenu ili mkawauzie wananchi wetu kwa bei ambayo serikali imeelekeza bei ya rejareja. Baada ya maelekezo haya, ni matarajio yangu kwamba nikipita katika maduka sasa ya rejareja nitakuta mnauza sukari kwa bei isiyozidi 3000 kwa kilo, kwa sababu ndio bei elekezi ya serikali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe mkafanye kazi hii kwa uadilifu. Tunaelekea katika miezi mitakatifu ya kiibada. Tunaelekea kwenye Kwaresma, tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kipindi ambacho baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu hutaka kuwaumiza wenye kufanya ibada hizo kwa kuwalangua. Niombe sana tuchukue tahadhari kwenye makao makuu ya nchi, tusiende kwenye ulanguzi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, endeleeni kupata huduma na mkafanya wajibu wenu pia kwa wananchi wetu. Asanteni sana.
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.